You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana nilikupatia taarifa kumhusisha rapper Jay-Z kukataa kushirikishwa na Ed Sheeran kwenye single Shape of You kwa mwaka 2017, ambapo alitumia kazi hiyo na Ed Sheeran mwenyewe akimwomba kuwa Jay-Z aweze kuingiza verse, lakini Jay-Z baada ya kuisikiliza kazi hiyo alimwambia Ed Sheeran kuwa hawezi kuingiza verse kutokana na kuwa kazi hiyo inajitosheleza na kuwa hahitaji verse ya rapper yoyote, na Ed Sheeran akaweka wazi kuwa alikubaliana na mawazo ya Jay-Z licha kuwa kwa mara ya kwanza kuzingatia, lakini kazi ilivyotembea akaamini kuwa Jay-Z ana sikio zuri and that's why ilikuwa ni rahisi kuweza kumkatalia upande wa collaboration kwenye kazi hiyo. Sasa baada ya taarifa ya kuchukua nafasi sasa kwa nchini Marekani, yani kwa mara ya kwanza Ed Sheeran baada ya takriban miaka 5 kuweka wazi swala hilo. Kuna hii taarifa nyingine sasa ikasambaa, interview ambayo rapper J. Cole aliifanya way back na ABC zaidi ya miaka 10 iliyopita, ambapo rapper huyo aliweka wazi kuwa mwaka 2007, kipindi ambacho alikuwa anatafuta tobo la kutoka ni kuwa sign ama kufanya kazi na rapper Jay-Z, alikuwa by then anaishi North Carolina. So aliposikia kuwa rapper Jay-Z anashughulikia utayarishaji wa albamu yake American Gangster, akaona itakuwa ni fursa kwake, hasa kwa kumtayarishia beats ambazo ni kali, kwa sababu by then alianza kama producer, so aliamini kuwa itakuwa ni rahisi kuna ushirikiano wa ukaribu kati yake na rapper Jay-Z ikiwa tu beats zake zitatumika kwenye album hiyo ya American Gangster, and that's why akafunga safari kutokea North Carolina mpaka New York, na baada ya kuweka kambi huko kwa muda mrefu, rapper J. Cole kuna siku alifunga safari, yani yeye pamoja na timu yake, baada ya kuselect beat na kuziweka kwenye CD mwaka huu 2007 na kwenda kwenye studio za Roc Nation zilikuwa zinaitwa Rock the Mic kumsubiria rapper Jay-Z kwa takriban masaa 2 aweze kutoka na kuonana naye na kumkabidhi CD hiyo ili aweze kusikiza beat maybe na kuselect beat ambazo atazipenda kuzitumia kwenye album yake kipindi ambacho anaitayarisha. Na J. Cole mwenyewe kuweka wazi kuwa alipigwa na mvua takriban masaa 2 kipindi ambacho alikuwa akimsubiria nje Jay-Z, licha kwa kuchelewa kwake, lakini reaction ilikuja kuwa tofauti kutokana kuwa alikuwa akiamini kuwa Jay-Z baada ya kumuona labda kumpa nafasi ya kumsikiliza angeweza kumkubalia, lakini kwa hivyo J. Cole aliweka wazi kuwa rapper Jay-Z alipotoka nje na kukutana, yani J. Cole kumfuata kumpatia ile CD, rapper Jay-Z akamkatalia na kumwambia kuwa hapana, sihitaji kitu chochote kutokea kwako, na kisha kupanda kwenye gari yake aina Rolls Royce Phantom na kutoweka. Hiki ni kitu ambacho kilimkata sana rapper J. Cole na kusema kuwa alijihisi vibaya kutokana kuwa tayari alikuwa na hope ya kuwa huenda hii ndiyo ndoto yake ilikuwa inatimia, ni kukutana Jay-Z, lakini kumfungulia mlango kuzipiga hatua za safari yake upande wa maisha ya kimuziki. Lakini kwa hivyo na J. Cole mwenyewe anaweka wazi kuwa mwaka mmoja baadaye, baada ya sasa kuanza kujihusisha mwenyewe kukaza buti, kutoa kazi na kuanza kuhit, rapper Jay-Z alimtafuta mwenyewe kupitia timu yake baada ya kuona ukali na impact ya rapper J. Cole, na wakaonana mara kadhaa na yeye kuwa rapper wa kwanza kuwa sign chini ya Roc Nation. So hii ni taarifa pia ambayo imeweza kuchukua nafasi kuwahusisha wawili hao ambao tayari wamekwisha kushirikiana mara kadhaa kwenye kazi ambazo zilifanya vizuri way back kati ya J. Cole pamoja na Jay-Z. Ulikuwa unafahamu hili? Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.